Mpendwa mtoto wa Mungu, ni kusalimu katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Karibu katika maombi ya usiku wa leo. Majina naitwa John Salim, tuzidi kuimarika popote pale ulipo. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, asante kwa neema yako iliyokuu na ya pekee kabisa ambayo umetulinda tangu majira ya asubuhi, mchana hadi jioni, hata kufikia majira haya usiku wa leo. Baba, ukaonekane juu ya kila mmoja ambaye anatega sikio juu ya maombi haya. Baba, ukajibu mahitaji ya kila mmoja siku ya leo, ukajibu mahitaji ya kila mmoja mwanzo wa juma hili, siku hii mpya ya leo, kupitia uweza wako na mamlaka yako iliyokuu. Baba, ukaonekane juu ya yule ambaye amevunjika moyo, aliyokata tamaa, aliyoona kwamba hawezi. Baba, ukaonekane juu yake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunakwenda kinyume na hila zote za Ibilisi, hazina nafasi kamwe siku ya leo, hazina nafasi kamwe kwa jina la Yesu Kristo. Yawezekana kwamba wewe unateseka na magonjwa, hembu gusa eneo hilo ambalo linakutesa. Bwana Yesu anakwenda kukuponya hapo ulipo. Ninaituma nguvu na mamlaka ya damu ya Yesu Kristo ikuponye kuanzia sasa kwa jina la Yesu Kristo. Kila magonjwa yaliyotumwa na yule mwovu Ibilisi ninayafuta kuanzia sasa, ninayafuta kuanzia sasa, yafutike upesi kwa jina la Yesu Kristo. Ninafuta magonjwa yote, yafutike, yafutike, yafutike kwa jina la Yesu Kristo. Kila vimbe vya aina yoyote ifutike kwa jina la Yesu Kristo. Magonjwa ya damu juu ya mwili wako yaanze kuondoka kwa jina la Yesu Kristo. Pokea nguvu, pokea nguvu, pokea uponyaji kwa jina la Yesu. Maumivu ya kichwa yapotee kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Maumivu ya miguu yapotee kwa jina la Yesu. Maumivu ya kiuno yapotee kwa jina la Yesu. Maumivu ya mgongo yapotee kwa jina la Yesu. Kipanda uso, maumivu ya kichwa yapotee kwa jina la Yesu. Ninatamka uponyaji juu yako kuanzia sasa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Haijalishi unapitia changamoto kwenye biashara yako, kwenye kazi yako, Bwana Yesu yupo na sasa nakwenda kutengeneza njia pasipokuwa na njia. Baba, katika jina la Yesu, onekana juu ya biashara ya mpendo huyu, ukainue tena upya, ukamwezeshe Bwana akapokea wateja kutoka mbalimbali, akapokea wateja kutoka upande wa kaskazini, kusini, mashariki na magharibi, kwa jina la Yesu Kristo. Pokea kuinuliwa kiuchumi. Pepo chuma urete huna nafasi juu ya fedha zake. Pepo chuma ulete huna nafasi juu ya mshahara wake pale kazini kwake. Kwa jina la Yesu Kristo, ninakuinua kiuchumi, ninakuinua kiuchumi. Pokea kufanikiwa kwako kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo aliye hai. Haijalishi huna mtaji, haijalishi huna kazi, Bwana Yesu yupo. Cha msingi ni kumwamini tu. Ninatamka Bwana, onekana juu ya yule mtu ambaye hana kazi, ukamfanikisha akapate kazi ndani ya juma hili tuliloanza, katika jina la Yesu Kristo. Pokea kufanikiwa kwako, pokea kupata kazi kwako, pokea kufanikiwa ajira kwa jina la Yesu Kristo. Mahali popote utakapoelekea kuomba kazi, Bwana akufanikishe, akupe nguvu, ufanikiwe nawe Bwana ukaonekane juu yake kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Baba, zitazame ndoa ambazo zinapitia changamoto, hazina amani. Bwana Yesu, onekana ukarejesha amani juu ya ndoa ile, ukarejesha amani juu ya mama yule, juu ya baba yule, juu ya ndoa yao, katika jina la Yesu Kristo. Changamoto yoyote ya mahusiano iondoke kwa jina la Yesu Kristo. Mtazame binti yule anahitaji kuolewa. Ninamwita mume mwema atokaye kwa Bwana. Ninamwita pande za kaskazini, kusini, mashariki, magharibi. Pokea kuanzia sasa, pokea kwa jina la Yesu. Pokea binti mume mwema ndani ya mwaka huu, hautaisha bila kupokea kwa jina la Yesu Kristo. Nawe kijana, pokea mke mwema atokaye kwa Bwana. Ninatamka kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Sema ninapokea kwa jina la Yesu Kristo. Sema ninapokea kwa imani katika jina la Yesu Kristo. Amen.